Wizara haijawafikia watumishi na kuwaelimisha vizuri kuhusiana na kikokotoo, kwa sababu kwanza katika fedha ya mkupuo, fedha wanayopewa ni fedha ambayo ni ya kutosha, ambayo ni asilimia 33 kutoka asilimia 25 waliokuwa wanapewa awali, saizi wanapewa asilimia 33. Kwangu mimi naona kuna ongezeko la asilimia 8 ambazo wananchi huenda hawana ufahamu mzuri kwamba walichokuwa wanakipata awali na sasa imekaeje. Lakini kwa mwisho wa mwezi, Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na nilivyoelekezwa mimi, nilivyofundishwa kwenye mafunzo maalum, inaonyesha kwamba mwisho wa mwezi mtumishi huyu ambaye amestaafu anaendelea kupokea kipato ambacho ni karibu na mshahara wake aliyokuwa anaupata awali, kitu ambacho kwa wastaafu walikuwa wanachoka sana baada ya kustaafu, na wengi wanasema walikuwa wanakufa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwangu hili niona kwamba kama hali iko hivi, kelele zinatoka wapi? Lakini baada ya hapo kuna fungu la mkupuo baadaye, ikiwa mstaafu huyu ataweza kufariki kwa familia yake. Kwa mimi Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hili nitamani kwa elimu hii wizara iende kutoa elimu kwa wananchi, kwa watumishi wajiandae na kustafu, na wakijua baada ya kustafu watapata faida zipi. Mheshimiwa.